Ningependa tuweze kuanza rasmi kitengo cha patanisho, na yule ambaye ningependa tuweze kumpatanisha ni huyu shabiki ama anasema, jambo patanisho, mimi ni Evans Onyancha ambaye ana miaka 29, anatoka maeneo ya Nyamira, na anasema naomba munipatanisha na mke wangu Lucy Awor ambaye ana miaka 23, na anasema tumekuwa kwa ndoa kwa mwaka moja na tulikuwa karibu kupata mtoto lakini akapata miscarriage. Nilikosana na bibi yangu last month baada ya mke wangu kunipata live kwa mtandao wa TikTok na ex girlfriend akiniita sweetheart na hiyo ikamkasirisha. Mke wangu alikasirika hadi akaenda kuniripota kwa mamangu mzazi. Mimi naye kwa hasira nikamchapa, na hii ikafanya akaenda kwao, na ningependa kumwomba msamaha juu ilikuwa tu hasira zangu. Kwa sasa mimi niko Nyamira na yeye ako Homa Bay, na akanipatia namba ya Awuor pale. We Evans, Evans, unaenda kwa TikTok live kuongea na ex girlfriend, hapo ulifanya makosa sana. Anyway, wacha tumpigie simu tusikie anasemaje na tuone kama tutaweza kuwapatanisha.
Please enter your password followed by the pound key.
Kwa hivyo naomba bwana Evans, hebu shika simu yetu tuweze kuzungumza na tuone vile tunakupatanisha asubuhi ya leo hapa RadioJambo.
Thank you.
Kwa hivyo Evans Onyancha, ni nini inaendelea simu ya Evans Onyancha? Hebu nijaribu tena.
Please enter your password followed by the pound key. Thank you.
Tunamtafuta Onyancha Evans. Evans, habari ya leo?
Yes, mzuri.
Hebu tuambie nini ilitokea kati yako na huyu mke wako?
Tulikosana juu ya maneno ya live ya TikTok. Alipata tu niko live.
Ati?
Alipata tu niko live TikTok. Na nisamwambia kuna mwingine ananipendanga kuniita sweetheart, nilishamweleza. Vile tulielezana tukaona tu tumeelewana, yeye akakubali, hata waliongea na huyu mama. Vile waliongea tena, nikaona tu nilikuwa na fundi alikuwa ananitengenezea tu nyumba. Kuteremka akachukua tu simu yangu. Vile alichukua nikateremka, tukaongea tu na yeye, nikaona tu tumekuwa tu sawa. Ikifika majioni, yeye akaniripoti kwa mamangu, tukakaa tukaongea kesi yake tena. Nikaenda kufungulia mafundi nyumba. Sasa niliwafungulia, nikateremka, nikapata amepanga vitu, tukaanza kugombana tu na yeye hivyo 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 hivyo, ikabidi nikamchapa.
Okay, Onyancha.
Yes.
Hivi ndio huo unaongea?
Eh?
Hivi ndio huo unaongea?
Fungia kitu.
Ha?
Sisi kuongea nini? Kuna kitu fanya niambia nikakasirika kitu, singemchapa tu hivyo. Hati ningemwambia umefanya leo hati nimekuja hapa.
Nimekuuliza hivi ndio huo unaongea?
Hapana Gidi, ni hivyo tu.
Huo unaongea hivi?
Hapana.
Uko pande gani?
Najua kuna kitu. Niko nini Nyamira, lakini sasa niko Nairobi.
Nijibu tu maswali yangu tafadhali. Uko pande gani?
Yes. Eh? Sasa niko Nairobi.
Uko pande gani? Huyu msichana ambaye umenipatia namba yake hapa, ulikuwa umemwoa?
Eh.
Ulikuwa umemwoa kivipi?
Kama tulipatana tu na hii kazi, nilikuwa na nini nafanya kazi.
Kwa hivyo ulikuwa umemwoa kivipi?
Eh?
Ulikuwa umemwoa kivipi?
Si nini, tulipatana tu na yeye town.
Hiyo ndio kuoa.
Eh, akaniambia nataka kwa nini mpeleke kwa wazazi, nikampeleka.
Ukapeleka kwa wazazi wa gani?
Mamangu, sasa kwetu.
Hauna baba?
Niko na baba.
Kwa hivyo ulimpeleka tu kwa mamako.
Eh, kwa wazazi wote nikamwambia nimeleta mtu.
Kwa hivyo ukahesabu kwamba ushamuoa.
Okay. Kwa hivyo sasa hivi huyu msichana yuko wapi?
Ako kwa Homa Bay.
Ako kwa Homa Bay. Na wakati ukizungumza naye anasema nini?
Sasa yeye vile tuliongea na yeye aliniambia eti atarudi, lakini kwa sasa nimpee tu nini time. Sasa kuna maneno mengine aliniambia eti anataka tu eti mamake amemwambia anataka ampeleke course kwanza ya salon, ndio akimaliza ndio atarudi.
Haya, hebu shikilia hapo kidogo nimtafute, eh?
Haya.
Haya, usikate simu. Wacha nijaribu kutafuta huyu msichana. Haya basi, tunaendelea na patanisho hapa RadioJambo, ikiwa ni saa 2 na dakika 46, ambapo tunajaribu kupatanisha huyu ndugu ambaye anaitwa Evans Onyancha na mwanadada ambaye anaitwa Lucy Awuor na miaka 23. Wanasema amekuwa kwa ndoa kwa mwaka moja na walikuwa karibu kupata mtoto lakini akamiskari, na anasema alikosana na mke wake last month baada ya kumpata live kwa mtandao wa TikTok na ex girlfriend akimuita sweetheart. Hiyo ndio ujumbe vile ameandika pale. Kwa hivyo wacha nimpigie mwanadada tusikie anasemaje na
Please enter your password followed by the pound key.
tuone vile wataweza kuzungumza pale. Kwa hivyo
Thank you.
najaribu kupata Lucy ama Awuor aweze kuzungumza. Hello?
Mm.
Lucy,
Yes.
habari ya leo?
Nzuri.
Na najua unashangaa ni nani anaongea na wewe Lucy, eh?
Mm.
Mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka RadioJambo, eh?
Mm.
Kuna huyu jamaa ametutumia SMS hapa RadioJambo.
Mm.
Anatuambia kuna vile mlikosana, kwa hivyo alikuwa naomba kujua msimamo wako ni gani.
Mm.
Unasemaje Lucy?
Nani huyo?
Evans Onyancha, unamjua?
Eh, namjua.
Unamjua, eh? Kwa hivyo alikukosea sana kwa sababu ameandika hapa hadi akakupiga.
Mm. Eh.
Kwani nini ulikuwa umemfanyia nini? Ulikuwa umemkosea vipi?
Unajua kuna siku yani nilipata SMS kwa simu zake, yani SMS yani wakichatiana na msichana mwingine hapo. Sasa kumuuliza hiyo siku tu akalenga hivyo ikaenda hivyo. Alafu tena kuna siku ingine saa hiyo sijui ni msichana sijui ni mama, saa hiyo ndio ilitukosanisha sana. Yani alimpigia huyo msichana, huyo mama alimpigia
Mama hata si msichana.
hata si msichana ni mama.
Mama,
Akampigia akamwita sweetheart, alafu ananiwekea loudspeaker wakiongea. Sasa hivyo nini?
Anakuwekea ni kimadharau.
Kama niko hapo na yeye alafu yani nikatoka tu hiyo siku sikunyamaza, nikaenda kwa nyumba nikakaa tu. Sasa nikaanza kupack vitu zangu hivyo hivyo. Alafu kuchukua vitu zangu ndio hii side ya kitanda kuweka hii side ingine, hapo ndo akaanza kunigonga, hata sijui alikuwa ananigonga nimemfanyia nini.
Baada ya hapo ndio ukaamua kuondoka.
Hapo hivyo. Hadi sahii bado niko kwetu.
Ulirudi nyumbani kwenyu.
Mm.
Na huyu jamaa alikuwa amekuoa ama ulikuwa unaishi tu na yeye kama girlfriend yake?
Hakunioa juu bado hakuwa amepeleka ng'ombe.
Kwa hivyo mlikuwa mnaishi tu kama marafiki.
Eh.
Okay, kwa hivyo vile uliondoka, msimamo wako ni gani? Umeamua sasa umwache ama umeamuaje?
Naona tu nirudi shule kwanza.
Oh, umeamua kurudi shule kwanza, eh? Uliacha shule form ngapi ama ulishamaliza form 4?
Nilimaliza form 4.
Kwa hivyo unataka kwenda college. Okay, kwa sababu naona umri wako umesema una miaka 23, eh? Ama uko na miaka Oh, uko 21.
Niko 21.
Na huyo Nyancha anatuambia uko 23, kwa hivyo uko 21. 21 unafaa kurudi ufanye college. No, angalau ukuwe na kitu ambao unaweza kujisimamia kimaisha. Hata ukiamua kuingia kwa ndoa baadaye, lakini uko na kitu dhabiti ya kuchangia kwa ndoa. Unaelewa Lucy?
Oh.
Kwa sababu hii mambo ya kuingia kwa ndoa ukiwa na umri mdogo wa miaka 21 tayari unapigwa.
Sasa unajua nini? Unajua vile alinigonga? Hakuna kitu nilimfanyia. Na unajua mimi sikupiga simu kwetu. Yeye ndo alipiga. Yeye ndo alipiga. Hata mimi sikuwa na hiyo intention ya kutoka. Akaambia mamangu nitumie pesa, nikatoka tu hivyo vile alikuwa anataka.
Kwa hivyo yeye ndiye akapiga simu kwenyu, anaambia mama yako tuma fare.
Yeye ndo alipiga. Yeye ndo alipiga, akapiga brother yangu.
Saa hii anataka urudi.
Haya, saa hii nayo hapana. Acha kwa saa hii hapana.
Onyancha.
Yes, Gidi.
Unajua wewe nilikusoma kitambo, hata wakati vile ulikuwa unaongea nikakuuliza hivi ndio huo unaongea? Inaonekana uko na shida bwana Onyancha. I can tell. Utapigiaje mamake Lucy unamwambia tume fare amtoe aende kwao, alafu sasa hivi unatuma ujumbe hapa unataka kupatanishwa naye arudi?
Hapana Gidi, si hiyo pia alikuwa anataka kutoka. Mimi nikaona tu wacha tu niambie mamake, nimwambie Lucy anataka kukuja. Sikuwa na makosa hapo.
Kama kutoka, muulize.
Sikumwambia mtumie fare.
Unachukua simu unapigia ao wanawake wako, alafu unamwekea live.
Gidi, najua ni Gidi, hadi nishamwambia kuhusu huyu mama, hata waliongea tu na yeye.
Eh? Onyancha,
Yes, Gidi.
Kukusaidia ni ngumu. Hebu ambia Lucy kile ulikuwa unataka kumwambia, mwambie tusikie.
Sasa
Ongea na Lucy.
Nimwambia tu mimi na mimi nimwambia tu mimi bado mimi nampenda, hata kama aliamua tu anarudi shule, mimi sina shida, naweza msupport tu.
Ongea na Lucy kwa line. Onyancha, ongea na Lucy, yuko hapa kwa line. Onyancha, ongea na Lucy, yuko hapa kwa line.
Hello.
Hello.
Hello. Mambo.
Nakusikia. Poa.
Namkaji.
Poa.
Sasa umesikia tu mimi ndio nilikuwa na makosa. Hata kama ulishanieleza kila kitu, naona tu makosa imenilalia tu. But kitu mimi kwa nataka tu nini, hata kama nilikukosea, hata kama narudi kosa, mimi nilikuwa tu nataka nijue ya kufanya. Tulisaelezana na wewe but maneno ya kurudi ndio nilikuwa nataka tu nijue. Hiyo maneno ya shule nayo nitakusupport, sijakata hata kama nilikukosea. Unajua mimi ni wako na wewe ni wangu. Bado mimi sitatoa roho kwako. Sitatoa roho kwako. Ningetoa roho kwako singekutafuta. But makosa ishapatikana. Mimi ndio nishapiga simu nyumbani, nilifanya hiyo makosa.
But kitu nataka ujue, mi bado tu nakupenda na upunguze tu hasira na maongelezi yangu na mimi na wewe ikuwe tu sawa. Hata kama kuna maana kuongelesha vibaya, uwe unaniambia, sio tu na nini unapandisha tu hasira.
Na wewe vile ulikuwa unanigonga, nilikufanyia nini?
Ama wewe uliona ile kitu?
Ulikuwa unanigonga, nilikufanyia nini?
Sasa wewe si unigonga tu kitu yenye uliongea nani?
Na mbona ulitumia mamangu? Ka unajua ukweli ulikuwa unanipenda, mbona ulipigia mamangu anitumie pesa?
Si wewe ndio ulikuwa umetoka. Vile mama alikuuliza ulimjibu aje? Si nilimwambia tu wewe tu tuma fare, akatuma fare.
Na nilikuambia hiyo siku, nilikuambia natoka, nilikwambia.
Sasa kama ndio ulikuwa umepanga nguo, sasa tukaongea na wewe.
Nilikwambia natoka, na nilikwambia upigie mamangu simu.
Mimi hayo tu yenyewe sikufanya. Kwa vile tu ulikuwa nataka kutoka. Na mimi nikasema lazima niripoti mwambie nataka kutoka. Sikuwa nataka kutoka. Hata ukaongea na ndugu yako ukamwambia kutumie fare. Ama kumwambia.
Na si hata ungetumia akili, nilikuwa na fare, nilikuwa na fare. Si wewe ndio ulifanya tu mamangu akanitumia fare. Ama nani?
Ndio kama makosa ishapatikana, makosa ni ishapatikana makosa. Kitu tu nilikuwa nataka tu ni msamaha tu kutoka kwako. Tuwe tunaongea hata kama unarudi shule. Mimi naweza kusupport mahali, sitakukataa. Sitakukataa mimi.
Okay, haya Bwana Onyancha.
Yes, good.
Huyo mwanadada ni mdogo sana kwako kwa sasa.
Yes.
Alafu pia umeshaonesha nia mbaya sana hata kama ulikuwa unataka kumuoa.
Yeah.
Kwanza kupigana kwa ndoa haifai hata kidogo, kumpiga. Na hata ile madharau tayari umemuonesha si njema hata kidogo.
Yes.
Utapigiaje mama simu mbele yake? Anakuita hayo majina sijui nini ama nini mbele yake, yani kumuonesha madharau.
Hivi
Ati ulikuwa TikTok live.
hiyo si nini? Hiyo ni nini hiyo?
Alafu ngoja kidogo, wacha kuniambia mambo ya group, wacha nimalizane na wewe kwanza.
Kuna grupu nyingine hata kama
Alafu unapigia mamake simu eti kuja uchukue mtoto wako, ulituma fare mtoto wako.
sawa.
Yaani hiyo ni madhara aina gani?
Sikumwambia hivyo Gidi.
Hata kama kumwambia, kumpigia mamake amtumie fare, kumpigia mamake amtumie fare aondoke, hiyo already ni madharau.
Sikumwambia. Nilimwambia
Hata kama kumwambia hivyo, hiyo already ni madharau.
nilimu
Hiyo hatua ya kupigia mamake atume fare aende, hiyo already ni madharau, hata kama hukusema hayo maneno ambayo nimetaja. Kwa hivyo bwana Onyancha, Bwana Onyancha, wacha nifanye uamuzi tafadhali, eh?
Hata hiyo Gidi, nikwambie tu ukweli. Hata
Wacha nifanye uamuzi.
sawa sawa.
Lucy,
Sawa.
Lucy, umesema uko na miaka 21.
Yes.
Wacha haraka kuingia kwa ndoa at 21 tafadhali. You are still young, eh? Ongea na mama, ongea na wazazi wako, kama anaweza urudi college. Unanipata?
Hata kwa hapo.
Yes. Rudi college, malizana na college. Ukisha malizana na college, ikiwa Onyancha ndio umempenda, mtaoana baadaye, but not for now. Hiyo ni maoni yangu. For now, tafadhali rudi umalize college. Hii mambo at 21 tayari unapigwa, tayari unatukanwa, tayari unaonyeshwa madharau. By the time unafika 30 itakuwa namna gani? Lucy, nisikize kwa makini, rudi college tafadhali. Onyancha,
Yes, Gidi.
kama umeamua utasupport huyu mwanadada kwa college, msupport, lakini si kurudiana kwa ndoa. Hiyo ni maoni yangu. Kwa sasa hakuna mambo ya ndoa.
Haya, nimesikia.
Kama umeamua kumsupport ukiwa nje ni sawa, baadaye mkielewana kurudiana, hiyo pia ni sawa, kwa sababu wanaopendana hatuwezi ingilia kati yenyu. Kwa hivyo kama mnapendana sawa, lakini wacha msichana arudi college, amalizane na college. Baadaye ikiwa mapenzi yenyu itaendelea ni sawa, mtaweza kuoana baadaye, lakini for now mimi nimekataa.
Rudi
Ni sawa Bwana Onyancha?
hata hiyo mimi tulishaongea na yeye hiyo.
Okay. Onyancha, Mwambie Lucy maneno ya mwisho tukimalizia patanisho tafadhali. Maneno ya mwisho.
Lucy,
Eh.
Nakupenda. Mimi bado nakupenda. Na vile tulishaongea na wewe kuhusu maneno kwa college, mimi nilishakubali vile niambia ukimaliza tutaona what next. Lakini bado tu juu tu wacha mimi nifanye nikutafutie, nikusupport na ile kitu yenye tuliongea nitakutumia. Wewe uendelee tu na masomo poa. Wewe tunaongeanga tu na wewe. Usiende nini, usikatae kushika simu yangu. Na ukiniambia kitu yenye unahitaji, mimi natuma. Bora maongezi yangu ikuwe na wewe poa. Mimi nimekupea tu wewe.
Okay, Lucy. Alright, Lucy, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema?
Mi nilishaamua acha tu nirudi shule kwanza nisome.
Ulishaamua.
Nilishaamua, alafu kama naweza nini atafute tu mwingine.
Oh, kama ni inawezekana atafute tu mwanamke mwingine. Okay. Haya, natumai kwamba Onyancha umesikia. Kwa hivyo mimi nitamalizia hapo kwa mengi zaidi, napatiwa na jambo aweze kuwapatia ushauri eh?
Haya.
Haya, asante sana Lucy kwa kuongea na RadioJambo eh?
Eh.
Haya, asanteni sana na muwe na siku njema.